Hapa. Naweza kupigia kigelegele? Haleluya. Ngoja nikuhakikishie, nasema kweli, leo utatoka na ushuhuda. Nasema kweli, leo utatoka na ushuhuda. Haya, naomba uketi. Kuna mtu amenishangaza sana. Nimepata taarifa kwamba yule mama niliyekuwa nashuhudia Jumapili kwamba tukiwa redioni Mungu alimtendea muujiza, nimeambiwa leo yuko hapa ndani. Kwa kuwa Bwana alishaanza kutenda na sisi tunatakiwa kumpa utukufu. Hebu tumpe nafasi yule mama kwanza aje hapa mbele. Huyo mama anayesema mimi nilikuwa naongea redioni, akanipigia simu akaniambia, yani ulipokuwa ukiomba nimetendewa muujiza. Naomba mumsaidie afike hapa mbele. Simama mama. Simama, nami nakuamuru kwa jina la Yesu, tembea, njoo hapa mbele. Usimpe fimbo, usimpe fimbo. Saa ya matengenezo imefika. Njoo. Tembea vizuri kwa jina la Yesu, tembea vizuri, kanyaga vizuri. Oh. Njoo ukicheza. Tembea vizuri. Asante Yesu kwa wema wako, unastahili. Naomba maiki. Asante Yesu. Kwa wema wako. Angalia. Umenitenda. Cheza na mimi. Unakanyaga vizuri. Leta ile fimbo yake, leta ile fimbo yake, leta ile. Yusufu, leta ile fimbo yake.
Unastahili, umenitendea.
His bone was not broken.
Wewe Yesu,
Unastahili, umenitendea.
Wewe Yesu,
Ni wewe.
unastahili,
Umenitendea. Ala, imekaa sawa hiyo. Hiyo iko sawa. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Hii iko sawa hii. Hii iko sawa. Biashara za hivi hazipo tena. Haleluya. Asante mama. Asante Yesu. Hutatembea tena na magongo. Naomba tuketi sasa tusikilize ushuhuda. Kama unaweza kukaa weka. Hapo tumsikilize. Simama hivi uliangalie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Nimesimama kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mauti imeandama familia yangu. Bwana asifiwe sana. Alianza mume wangu akafariki, akaja mkulima wangu akawa amefariki, Nikiwa kazini nilidondoka chini nikaanguka, mguu ukavunjika. Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu redioni, akasema kamata mguu wako popote ulipo, hata kama ni mbali. Nikachukua imani ya kukamata mguu. Nilikuwa nimeambiwa mguu usitembelee miezi 3.
Ah, come on.
Hapo hapo nikatupa magongo nikatembea.
Katika jina la Yesu.
Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyorudi Magogo nikakuta bima yangu imefungwa na mwajiri wangu. Wakasema kwa sababu umekuwa mlemavu, bima tumeifunga, nafasi yako tumeweka mtu mwingine. Nikamwambia Mungu usiyeshindwa, fanya jambo.
Ehe.
Kupitia mtumishi wa Mungu nimemwona Bwana amenipigania. Sikubeba bima, Bwana alifanya operation kwenye mguu wangu. Siku hiyo hiyo anasema mguu wangu ulikuwa mzito. Alivyomaliza kuomba nikatupa magongo nikatembea kwa imani. Bwana amefanya jambo.
Haleluya. Haleluya.
Cha kumtolea Mungu nitazidi
Karamatekane. Hebu tumpe Bwana kelele, vigelegele, sifa, heshima. Haleluya. Sikia, nisikilize mimi.
Yupo mfanyakazi mwenzangu tuliyekuwa tunafanya kazi pamoja, yuko hapa anaweza kusema. David, karibu David, useme kitu.
Mikono useme ni Bwana.
Yupo David anaweza kushuhudia.
David,
Tulikuwa tukifanya kazi naye pamoja.
wewe na shahidi yuko hapa anayemjua.
Yupo.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama jinsi anavyosema ni kweli kabisa kwamba Mungu amemtendea mambo makubwa. Nakumbuka wakati siku ile anapata ajali hiyo alikuwa kazini na mimi nikiwa kama mfanyakazi mwenzake, tunafanya kazi kwenye kituo kimoja, siwezi kukitaja, lakini tulikuwa tunafanya kazi siku hiyo. Ghafla akiwa kazini, alikuwa kwenye kitengo cha upishi huyu mama. Akiwa kazini akasema anataka kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kuoga. Lakini cha ajabu akiwa na ile harakati za kuchukua maji, ghafla kama vile kuna kitu fulani akatereza. Alipotereza, kwa maelekezo yake alisikia kama kuna nguvu fulani inashindana na yeye. Kwa alipotereza ghafla ule mguu ukafanyaje? Ukateguka. Yeye akafikiri mguu umeteguka. Sasa mwajiri wetu alikuwepo kwa sababu alikuwa ni mzungu, anafanya ni mtu wa Marekani. Wakati anafanya kazi, sasa yule msaidizi wake hakuwepo wakati huo, alikuwa ameenda likizo. Cha ajabu sasa mwajiri alipokuja kwamba aweze kumsaidia hata kumpeleka hospitalini, hakufanikiwa kumpeleka. Sasa yeye alichokifanya akasema tunaweza kuagiza bodaboda. Akaja wa bodaboda akamchukua akampeleka hospitalini. Alipofanyiwa x-ray pale hospitalini akaonekana kwamba mguu umevunjika, sio kuteguka tu. Halafu cha ajabu mguu maana yake mnavyouona hivi ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Sasa huu umevunjika wapi?
Maana yake humu ndani ulikuwa umevunjika umeachia. Sasa naona cha ajabu hata mimi imenishangaza kwa sababu wakati akiwa pale ilikuwa ni jambo la Bwana Yesu asifiwe.
Piga makofi we!
Kwa hata mimi sina namna ya kusema jinsi anavyosema huyu mama, kwa kweli Mungu anaendelea kumtetea.
Hata wewe. Inua mikono useme ni Bwana. Wewe inua mikono Baba useme ni Bwana. Oh, inua mikono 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 kanisa useme ni Bwana. Oh, nasema tuseme, nasema tuseme, asema tuseme, nasema tuseme, nasema tuseme, Bwana peke yake, Fanya upya, nasema ni Bwana, Bwana wa mabwana, nasema ni Bwana, Bwana wa mabwana. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Oh. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Oh. Hey, inua mikono, jituke godoro lako, tembea nayo, weka juu, weka juu, weka juu. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu, mikono juu, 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 mikono juu. Hey! Hey! Namna ile tena. Hey! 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 Siwasikii tena. Hey! Ah! Oh! Yesu, Yesu. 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 Makofi na vigelegele. Ale, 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 haleluya. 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 Wewe
Hallelujah.
achana na fimbo. Sogea hapa. Huyo Mungu aliyekuponya akupe kazi nzuri kuliko ile uliyokuwa nayo. Huyo Mungu aliyekuponya awalinde watoto wako na wajukuu zako. Huyo Mungu aliyekuponya akupe miaka iliyojaa uzima. Huyo Mungu aliyekuponya akupe afya kama mtoto mchanga. Uwe baraka duniani na usiwe na msiba wako tena, na maandamano ya adui yakome. Uwe na furaha ya kudumu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kanisa tuseme amen.
Amen.
Mungu akubariki.